Vizuri.
Karim Mandonga mtukazi uko vizuri.
Mtu kajikanyaga kaingia kwenye mtumbwi wa Kibwengo.
Yaani hizi salamu unazopewa sio kwa mmoja tu, hizi salamu zinawafikishia mabondia wote wanajua kama Mandonga mtu kazi na anakuja kupambana kwenye kazi. Kwa hiyo wakawa wakijue kwamba leo tuko katika hamasa kuhamasisha sensa na kuhesabiwa, ndio tumeanza kuhesabu sasa.
Ambaye atakataa kuhesabiwa anaweza kapigwa kama ngoma.
Pigwa kama ngoma mzee. Kwa nini akakataa kuhesabiwa? Tanzania hii sio ya kwake. Tanzania ya Rais Mheshimiwa wa Jamhuri ya Muungano Mama wanasema Samia Hassan Suluhu anatakiwa Tanzania wote wahesabiwe sensa. Wewe unakataa kama nani?
Okay, siri ya mafanikio leo ni nini?
Siri ya mafanikio leo Mandonga kama Mandonga mtukazi kafurahi na Watanzania, ndio mafanikio ya leo.
Mashabiki walikuwa wanasubiri sana hii nafasi, unawaambiaje?
Yaani sasa sio mashabiki tu. Naamini hata wewe ulikuwa unasubiri nafasi. Kwa hiyo nafurahi wote na nyinyi wote. Sio mashabiki peke yao, nafurahi na nyinyi wote. Au wewe umechukia mwanangu?
Mimi sijasikia.
Yeah.
Ukitoa bondia umempiga leo, nani mwingine ambaye ni mkubwa unaweza kumpiga?
Bondia kumtaja ni mwiko mzee. Yaani mimi bondia kama bondia siwezi kumtaja mpinzani wangu. Eti nitapigana na nani? Mimi sio promoter. Bondia anakuambia nataka milioni 40, mimi naenda kumlipa. Mimi Mandonga mtu kazi na unga. Ili watu waniwezeshe nitoke mjini. Sasa kwa hiyo promoter akiweka hela asema utapigana Mandonga na mtu fulani. Mimi kazi kazi.
Watu wanasema mazoezi unayofanya sasa hivi ni kama umekuja kumuonea huyu mpinzani ulipigana naye leo.
Yaani hiyo ni sentensi za watu. Ila one day yes walitaka waone Mandonga anakufa uwanjani ndio fly. Sasa Mandonga anakuja kumuua mtu ulingoni. Sio vipi nilisema see never die man don't cry. Mwanaume alii na bahari haikauki. Ila bondia anakutana Karim Mandonga yoyote yule kwenye pambano linalofuata atapigwa ngumi kama ngoma. Refa akizubana mkuta amekufa.
Yule alivyolala pale chini kama kuna maneno alikuwa anasema, ulimsikia alikuwa anasema nini wakati
Wewe huwezi kumfuatilia bondia mwenzio? Ya, huwezi kumfuatilia bondia mwenzio.
Kuu watu wamekusanyika wote wamefurahia ushindi wako. Unaweza ukawaambia nini hawa watu ambao wako hapa?
Yaani wadau wote pamoja na wewe ukihusika. Yaani nachowaambia kitu kimoja, tuungane, tushikamane, tuzidi kumwomba Mungu kwa kila pambano Mandonga mtu kazi alete furaha kama hii. Ili yote.
Pambano lako la mwisho vipi, una matarajio gani?
Pambano la mwisho? Mimi na mapambano 7 mzee, la mwisho liko wapi sasa?
Hiyo la 7 hiyo.
Ndio siwezi kuliahidi kitu ambacho mimi wangu hujafika. Mimi naahidi kitu ambacho kinachoonekana mbele.
Linalofuata baada ya leo.
Sasa wote tumeshinda, tunaomba Mungu, tuvute subira, tuangalie kinachotokea mbele nini tena.
Watu wanasema kwamba wewe umaarufu wako unazidi zaidi kama ukipigwa. Leo umeshinda, watu wanaweza wengine wasifurahi, wengine wakaona kama Mandonga inakuwaje tena.
Hilo nalo tumwachie Mwenyezi Mungu kwa sababu Mungu ndio makusudio. Sielewi kama bondia unipiga anatia huruma, Mandonga anaenjoy mjini. Hilo sijajua sababu ni nini. Kwa hiyo ukiwa na imani na Mwenyezi Mungu, kama mguu wa kutoka mtume aliombea, basi kila mwanadamu mguu wake kiutoa tu, Mwenyezi Mungu ashamwekea baraka.
Niliposikia pia analalamika kwamba kwa nini Mandonga anakuwa maarufu alafu mimi ndo nilimpiga. Wewe ulikuwa unajisikiaje pia?
Mimi najisikia poa kwa sababu media kama hivi naongea na nyinyi. Je, ningelinga ningejisikiaje? Kwa hiyo hata nyinyi mnaweza kunifiliba mimi na mnipeleke mjini. Mandonga anaonekana analinga sasa hivi. Maisha hana. Je, juzi kapata 200 anaanza kuwa na maneno machafu. Kwa hiyo nitakuwa na nyinyi na Watanzania wenzangu na wananchi wote mpaka kufa.
Unaweza kumwambia nini sasa Shabani Kaoneka kwa maneno yake?
Hayupo tena katika hesabu. Ukimtaja Shabani Kaoneka watafuta fagio. Hana fagio tena. Yaani shawake ishakuishia hapo ya upendo.
Kwamba ni kama anatafuta
Hana nafasi, anatafuta kiki kwa pikipiki hiyo. Mara black mara white vipi? Akaya subiri tu. Yeah.
Oh, bwana shukrani sana.
Pamoja sana wanangu.